Archangels.
Malaika wakuu
They are many in number.
wako wengi kwa idadi,
Many
wengi sana
in number.
kwa idadi.
They are the chief commanders of the legions.
Ndio,
Viongozi wakuu wa majeshi ya mbinguni.
they are the chief commanders of the legions of heaven.
Sawa? Ndiye viongozi wa majeshi ya mbinguni.
They are the chief commanders of the legion of heaven.
Heaven has legions.
Mbingu ina majeshi.
That is why one of God's names is the Lord God of hosts.
Ndio maana jina moja la Mungu ni Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi.
God of hosts.
He has legions in his heavenly realm
Ana majeshi katika ulimwengu wake wa mbinguni
that are under archangels.
ambao wako chini ya malaika wakuu.
Archangels are not 6, 7, 10, or 20. They are many.
Malaika wakuu hawapo 6, 10, 20, ni wengi sana.
I need you to understand.
Ninahitaji uelewe.
But there are 7 among the archangels that stand before God.
Lakini wako 7 kati ya malaika wakuu wanaosimama mbele za Mungu.
Naomba tusiwe confused. Mtu mmoja asilazimishe kuwa confused, okay? We have angels, and then we have archangels,
Tuna malaika, alafu tuna malaika wakuu,
and then we have 7 archangels.
alafu tuna malaika wakuu 7.
These are called the princes.
Hawa ndo wanaitwa wana wa mfalme,
Sawa? Wana wa mfalme.
the princes.
These are not called just archangels, they are called the princes of heaven.
Hawa hawaitwi tu malaika wakuu, wanaitwa wana wa mfalme wa mbinguni.
Wako saba. Wana wa mfalme. They are 7 in number. Sasa mimi leo nashughulika na category inaitwa archangels, not the 7 archangels.
Wako 7 kwa idadi. Now today I am dealing with a category ambao wanaitwa malaika wakuu, sio malaika wakuu 7.
Sijui nimeeleweka hapo? I'm clear?
Yes.
Kwamba today we are dealing with archangels. Tomorrow we will deal with the 7 archangels.
Leo tunashughulika na malaika wakuu, kesho tutashughulika na wana wa mfalme,
Kesho Jumamosi we will be here kuanzia saa 9. We are now breaking down hawa saba na namna wanavyofanya na mambo kama, and we go deeper in knowledge.
na tunaenda kina kwenye maarifa.
But today we are dealing with this group.
Lakini leo tunashughulika na kundi hili,
Those that are many.
hawa ambao wako wengi.
Sawa?
Yes.
Now, I don't want to be tempted to start giving you names of angels. I've done that before, and I don't want to start something that itanichosha leo. It's long.
Ni ndefu sana,
Kwa hiyo sitoenda in that direction. But I want you to understand kitu kimoja.
lakini nataka uelewe something.
In the country,
Kwenye taifa,
there is sijui ngazi za kiserikali zikoje, ila naomba tuanze labda na wanahitaji wale wa wilaya. Diwani, is it diwani? DC ni nini? District Commissioner ni nani?
mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, yes,
Mkuu wa wilaya. Alafu tunakuja
mkuu wa mkoa,
mkuu wa mkoa, is it? And then tuseme mbunge basi. Au mbunge yuko chini? Mbunge yuko chini ya nani?
mbunge ni jimbo,
Okay, so tuanze na mbunge, alafu mkuu wa wilaya ndo DC.
yes.
Kwa DC ni yuko juu kuliko mbunge, si ndio? Member of Parliament. Aya. Okay. Nataka nielewe kitu ili nikusaidie ni uelewe kwa namna ambavyo unaweza ukaelewa. So tuna Member of Parliament MP, si ndio?
Tuna mbunge,
Alafu tuna DC ambayo ni mkuu wa wilaya.
mkuu wa wilaya,
Si ndio? Huyu ni nani?
mbunge,
Mbunge. Aha. And then tuna nani?
mkuu wa mkoa, RC, Mkuu wa mkoa.
I cannot hear you. RC, Regional Commissioner, si ndio?
Yes. Yes.
Mkuu wa mkoa. Aha. Then tuseme tunaenda ndo waziri. Yes?
Yes.
Kwa sababu nataka niamini waziri yuko juu ya mkuu wa mkoa, right?
Yes.
Haya, tuna ministers. Si ndio? Aha.
Mawaziri.
Waziri. Si ndio? Yes. Tufanye hii, let's assume this is the hierarchy of angels.
Let's assume tufanye hii ndo itifaki ya malaika.
All right? The seven princes, they come from pale makamu, wanaita, tuwaweke kwenye kategori ya waziri mkuu, makamu wa rais na rais. Wapo kwenye ile sako ile.
They are in that circle.
Yaani kija kwenye ulimwengu wa malaika, wao ni wako saba, lakini kwenye nchi wakuu ni watatu: rais, makamu wa rais
When it comes to the realm of angels, they are seven. But in the nation, that the president, the vice president, and the prime minister.
na waziri mkuu. Sasa kwenye mbingu, katika ulimwengu structure ya malaika, toa watatu weka saba.
Now in heaven, remove 3 and put 7.
Nimeeleweka vizuri? So all the other angels,
Kwa hiyo malaika wengine wote
they are down here.
wako chini huko.
And then the seven ni ile kwenye nchi yetu tunaita namba 3, the top 3, si ndio?
Alafu wale saba ni wale watatu.
Sasa wao kuna top 7.
Now for them wako saba.
Si nimeeleweka? Naongelea kwenye hierarchy ya malaika, sio ya mbingu.
Ninaongelea itifaki ya malaika, not heavens.
Tukiongelea, let's fix that please. Hierarchy ya mbingu ndo tulianza juzi, kuna makerubi wako juu zaidi hata ya hawa. Hapo sijui tumeeleweka. Lakini mimi naongelea hierarchy, the angelic hierarchy.
Ninaongelea itifaki ya malaika.
All right. Sasa
Now
we are dealing with these ones.
tunashughulika na hawa the ministers, ndio malaika wakuu, sio wale saba.
Mawaziri. They are the archangels. Not the seven ones. Archangels.
Malaika wakuu, archangels, they are the ministers
Malaika wakuu ndo mawaziri kwenye baraza la malaika.
in the council of angels,
Sio baraza la mbingu. Naomba uwe very clear unielewe hiyo kauli.
not the council of heaven.
In heaven we have things. Hapa nimejizuia, Mungu anipe neema katika ule mfungo wetu ule, tutaenda katika viumbe ambao hawana structure, yani hawafanani na kitu.
When God gives me grace in that fasting of ours, they don't resemble anything.
Yani kwa mfano mbele za Mungu kuna roho saba za Mungu, the seven spirits of God.
For example, roho saba za Mungu.
Wow, that is the council of God. Hao ndo wanayemshauri Mungu. They are seven also. They are called the seven spirits of God.
Wako saba pia, wanaitwa roho saba za Mungu.
Yani Mungu ili awe complete, kwamba sasa God in his complete form,
God ili awe kamili, Mungu katika ukamilifu wake,
utimilifu wake kwamba yeye ndiye Mungu mkuu.
that he is God Almighty.
Those seven spirits, they have to agree in one accord.
Zile roho saba inabidi wakubaliane kwa nia moja.
Kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho, si ndio?
There is God the Father, the Son, and the Spirit, and then there are seven spirits.
Alafu kuna roho saba. Kwa tutaendelea. Aya, andika mawaziri
The ministers
wa ulimwengu wa malaika, the ministers in the angelic realm.
of the realms. Mawaziri katika ulimwengu wa malaika.
Now,
Sasa
the most common angels that you have ever heard of,
malaika ambao mmewahi kuwasikia sana,
the most common angels that you have heard of their names,
malaika,
malaika ambao mmewasikia sana, it's Michael, Gabriel na nini na nini, si ndio? Mikaeli, Gabrieli, sana sana kwenye mnayowajua, maana hao ndo wameandikwa kweli kwenye maandiko. Hao wote hawaingii katika hili kundi,
all those don't enter in this group,
because those ones, they are not part of this.
kwa sababu hao hawapo sehemu ya hii.
Archangels They are angels that are rulers
Malaika wakuu ni malaika ambao ni watawala au viongozi wa
of cities,
miji,
not families, cities.
sio familia, miji.
Archangels are rulers of cities.
Malaika wakuu ni watawala wa miji.
Dar es Salaam, Mwanza, sijui California, New York, Lagos, Nigeria.
Dar es Salaam, Mwanza,
They are the principalities.
ndio wakuu wa anga,
They control every angelic movement in that city.
wanaendesha na kuongoza kila mtembeo wa kimalaika kwenye huo mji.
Ndo maana nikakwambia wako wengi, kwa sababu miji duniani ni mingi.
That is why I told you there are many. Because in the world there are so many cities.
Sijui umenielewa? So wow, they are the chief commanders of the legions that are controlled in that city.
Wao
Not nation.
ndio viongozi wakuu wa majeshi ambayo yanaendeshwa kwenye huo mji, sio taifa.
Sijasema mataifa, nimesema miji.
I said cities, not nation.
I don't know how many cities are in Dar es Salaam, I mean, in Tanzania.
Sijui iko miji mingapi Tanzania?
Au tuseme regions basi, mikoa.
Regions.
Sawa?
Yes.
So unakuta sasa wao hawafanyi kazi kwa namna hiyo.
So you find
Naomba mnielewe ili mnielewe. Sio kwamba eti kila mji una malaika.
not that every city there is an angel.
Hapana. Mara nyingi kwa experience niliyoona ni kwamba the east of Tanzania ina malaika wake.
Many times in my experience that mashariki ya Tanzania it has its angel.
Mikoa yote ya mashariki ina malaika mmoja ambaye ana control movement za kule.
Entire regions of East
So wanakuaga divided by east, west, north, south.
huwa wanagawanyishwa kwa mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Sijui kama nimeeleweka hapa sana.
Yes, Father.
Nimeeleweka, right?
Yes.
So they control regions.
Kwa hiyo wao wanaongoza miji na mikoa.
The churches in those regions, the children of God in those regions.
Makanisa kwenye hiyo mikoa, wana wa Mungu kwenye hiyo mikoa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And the activity, spiritual activities,
Na shughuli za
shughuli za kiroho zinazoendelea kwenye hiyo miji.
and spiritual activities taking place in that.
Those are archangels.
Hao ni malaika wakuu.
They control cities, regions.
Wanaongoza na kuendesha miji, mikoa.
God is not confused.
Mungu aje
God is strategic. He is organized.
ni Mungu wa mkakati.
The kingdom of heaven or of God is properly organized. Now, when you want to, as a child of God, viewers all over the world, you better listen to me.
Sasa kama mwana wa Mungu, watazamaji ulimwenguni kote, ni bora msikie.
Emmanuel Msaki, make sure we share in all the groups. When you are, turn to your neighbor, say neighbor, when you want to grow in your city,
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, ukitaka kukua kwenye mji wako, biashara, siasa, huduma,
business, politics, ministry, whatever it is, you want a big name, you are a musician.
chochote kile, unataka uwe ni mwanamuziki,
Yaani chochote ambacho unataka uwe na jina, wanaita uwe maarufu.
you want to have fame, yes,
Sawa? You need to understand that the angels that guard the cities, the archangel
inabidi uelewe kwamba malaika wakuu ambao wanalinda miji
has to approve
inabidi wathibitishe
your name to be that big according to your destiny.
jina lako liwe kubwa kiasi hiyo kulingana na hatima yako.
Unataka uwe famous kuliko hatma yako.
Unataka uwe maarufu kuliko your destiny, malaika hatoruhusu.
The angel will not allow. Yaani kwamba kuna watu wana desires kubwa kuliko hata hatma walioibeba.
Kuna watu ambao wana matamanio makubwa kuliko their destinies.
So the angel controls the light or the shining of your star
Kwa hiyo malaika anaongoza nuru ya nyota yako
isipitilize mpango wa Mungu.
so that it does not exceed the plans of God.
Meaning, kwa maneno mengine, they are managing the body of Christ.
In other words, wanauongoza mwili wa Kristo.
Yani they are managing, wanasimamia
They supervise and manage mwili wa Kristo.
the body of Christ. Or let me say, they manage Destinies of man or of men.
Au Wanasimamia hatma za wanadamu.
Hatma za wanadamu.
Destinies of men.
Guardian angels,
Malaika walinzi, malaika ambao wanafahamika walinzi,
common angels, watchers, they report to legions, to the what? To the archangels.
wanawasilisha ripoti kwa malaika wakuu.
Below, let me help you, let me help you, let me help you, let me. Chini ya archangels
Below the archangels,
kuna, nimesema kuna angels, si ndio?
I said there are angels.
Sasa even kwenye angels kuna groups of angels.
Hata kwenye malaika kuna makundi ya malaika.
Chariots.
Magari,
Kuna kundi la malaika linaitwa chariots. What is chariots?
wapanda
Huh? Oh my Jesus Christ. Tutafutie magari ita sound mtu hataelewa.
magari,
Tutafutie jina ambao mtu ataelewa. Escorts. Escort. What is escort? Simon Mrem. Escort. Kwa mfano ile escort ya rais inaitwaje?
msafara,
Msafara. Andika msafara.
chariot,
Malaika wa msafara.
chariot angels.
Yeah. Andika, usijidai kama unawajua. Then there is watchers.
Alafu kuna walinzi au waangalizi,
Let's continue. Walinzi.
watchers.
Watchers. Watchers. Wao wanatazama.
They watch.
They are monitoring spirits of God.
Ni roho za kufuatilia na kuchunguza za Mungu.
The watchers, tunaona katika Genesis chapter number 6.
Walinzi
They were doing nothing than watching until they got bored and became tempted.
tunaona katika Mwanzo walikuwa hawafanyi kitu chochote zaidi ya kutazama mpaka wakajaribiwa,
Wakaboreka, wakaanza kufanya ujinga kwa sababu all they were doing was what? Watching.
kwa sababu walichokuwa wanafanya tu ni kutazama.
Sio mnanielewa ninachoongea? It's in the book of Genesis chapter number 6. Ndo pale wakalala na wanawake.
Ipo kwenye kitabu cha Mwanzo 6.
Those were useless, those were, let me not say useless, those were angels that were bored.
Wale walikuwa ni malaika ambao walikuwa wameboreka,
They have been watching for generations. They got tired.
wamekuwa wakitazama kwa vizazi wakachoka, kwa wanaitwa walinzi.
So they are called watchers. And then there is what they call the virtues.
Alafu kuna wale wabeba nuru,
Wang'ao, wale waliobeba nuru, wale wanaeng'aa, the shiny ones, the virtues.
wabeba nuru, those wale wabeba nuru, virtues.
Eyes, camera there. Virtues. Kuna mtu huwezi kuamini anaandika kikwao. Yaani Angels of God Ministries, it is getting extreme. Si ndo atakumbuka zaidi.
Yes.
So these are not archangels. Oh.
Kwa hiyo hawa sio malaika wakuu, hawa ni malaika tu.
These are just angels. From there we go to what you love the most. They are called guardian angels.
Kutokea hapo tunaenda kwa kundi jingine, malaika walinzi.
Guardian angels, malaika
Walinzi.
walinzi. Sawa. Yaani yule malaika wako sasa.
That my angel, my angel.
Malaika wangu ndio huyo guardian angel.
It is that one.
Sasa hawa,
Now these ones,
I want you to hear me one more minute. These ones, they are below archangels.
hawa wako chini ya malaika wakuu.
They are there.
Wapo
Sijui tu break down haraka haraka kila mmoja kazi yake. What do you think? Yes? Okay, guardian angels unaijua, right?
malaika walinzi na
Sihitaji kuongelea sana. Ni malaika ambao uko naye sasa hivi.
it's the angel that you are with right now.
Anakulinda maisha yako.
That guardian.
Kwenye maisha yangu mimi guardian angel ni Lamuel.
In my life, the guardian angel ni Lamuel.
Bwana Yesu asifiwe. Yule malaika ambao yani piga, wanasema
Uwa garagaza, garagaza.
piga ua garagaza. Piga haya, piga ua garagaza, huyu hapo.
That one.
Yani huyu anakulindaga.
That he protects you.
The virtues ni ya malaika ambao wanakuja kwa walokole.
Wang'aao These are angels that come to the born again.
Guardian angels anaweza akamlinda hata mtu ambaye hajaokoka.
Malaika mlinzi can protect even an unborn.
Ndio maana wewe kuna vitu vingi vibaya vilitaka kukushika ukiwa bado hujaokoka, lakini Mungu, kuna hawa raia walikulindaga tu kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na wewe.
They just protect you because God had a purpose.
But the virtues are now angels that come when you have given your life to Jesus.
Lakini wang'aao au wabeba nuru ni malaika ambao wanakuja ukimpa malaika.
Hawa ndo wanakuvalisha lile vazi la utukufu, unaanza kung'aang'aa kama wao.
These are the ones
Hawapendi uchafu.
they don't like that.
You're getting it. You're getting it. The testimony or the encounter ya Dennis, wale waliotokea pale nikasema wakamvalisha yule kijana nguo.
Makutano ya Dennis,
Wangapi walikumbuka ile ushuhuda? Wale those are virtues.
wale ni wang'ao.
They only come to born again spirit filled Christians,
Wanakuja kwa Wakristo waliokoka, waliojawa na Roho, sio Wakristo wa kidini.
not religious Christians. Those that know their God,
Wale wanaomjua Mungu wao wanaitwa wang'ao,
they are called the virtues. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wang'aao, au kwa maneno mengine they are the righteous angels,
the virtues, au ndio malaika wa wenye haki.
malaika wa haki. Yaani wewe ukionekana mwenye haki machoni mwa Bwana. Mwenye haki machoni mwa Bwana sio mtu tu ambaye anatenda mema, ni mtu ambaye amemkiri Kristo.
A righteous before God is a person that has.
Kwa sababu kuna Waislamu wengi sana wanatenda mema lakini sio wenye haki mbele za Bwana. Do you know kuna Waislamu wamelisha maskini kuliko wewe?
Do you know there are Muslims that have fed poor people more than
Lakini mbele za macho ya Bwana hawaheshimiki chochote. Wewe unaheshimika zaidi because of salvation.
kwa sababu ya wokovu.
So the virtues, they come to children of God.
Kwa hiyo wang'ao wanakuja kwa wana wa Mungu.
They look like you. These are angels that help you to always walk in the path of light,
Hawa ni malaika ambao wanakusaidia siku zote kutembea katika njia ya nuru,
the path of righteousness.
njia ya haki.
Kuikimbia dhambi, kuichukia dhambi, kutokufurahia dhambi, kutokukaa pamoja na wenye dhambi.
To run away from sin, to hate sin, not staying close to the sinners.
They are allergic to sin, to dirt.
Hawapendi dhambi na uchafu.
Hawapendi nini? Uchafu. Kwa wakiwa around you, nawe mwenyewe unaanza kuwa unachukia chukia dhambi hivi.
So when they are close to you, you begin to hate sin.
Umbea kama haupendi tena.
It's like you don't like God.
Umbea it's no longer exciting like before. Before ulikuwa ehe, sasa hivi bana tuachane na hayo mambo. The virtues.
Wang'ao
The virtues. They lead man, children of God, to the path of righteousness.
wanaongoza wana wa Mungu katika njia ya haki.
Now, when you have entered in Jesus, yani kuanzia hapa, elewa huu mstari.
Sasa ukiingia ndani ya Yesu, from here
Unaona huu mstari huu nilioweka hapa?
you see this line.
Hapa ni mambo ya wana wa Mungu tu.
These ones are, they only deal with children of God.
Binadamu wa kawaida anaishia hapa. Yani hii nayo ni neema pia hata ukiwa naye, kwa sababu umekunywa pombe nyingi sana.
A normal human being. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani,
Kwa mabalaa uliofanya bado una guardian angel. Kwa hii yenyewe, yani bado malaika yupo. Neema, hii ni neema. Na mara nyingi hapa, sometimes there is no angel, a spirit angel.
this one is grace. And many times, mara nyingine,
It can be a person.
muda mwingine hakuna roho malaika, inaweza ikawa ni mtu,
Mtu anayekuombea na kukushauri.
a person that prays for you and comes.
That is also a guardian angel. The Bible says you have entertained angels unknowingly.
Biblia inasema amekaribisha malaika pasipo kujua.
So my mother, Mimi, she was a guardian angel.
Kwa mama yangu mimi alikuwa ni
Mama Apostle Devota, before Christ.
kabla ya Kristo.
That is for sure.
Hiyo ni uhakika.
Kwa alicheza role ya mtu au malaika anayekuongoza kufika kwenye wokovu. Nilivyofikishwa kwenye wokovu, nikadakwa na wengine ambao wa rohoni.
When I entered salvation.
Umenielewa sijui? So from this moment here,
Kwa kuanzia wakati huu hapa,
children of God.
wana wa Mungu.
Yani these are the benefits of the kingdom only.
Haya ni manufaa ya ufalme tu.
So the watchers are those that watch over destinies of man.
Walinzi ni wale ambao wanaangalia hatima za wanadamu.
Yani sasa huyu ni malaika ndo Lamuel wangu sasa tena tunaenda, au Raphael tuseme.
This is like Raphael to me.
Yani yule malaika ambao sasa kindaki ndaki lazima ufike. Piga ua garagaza, si ndio? Lazima Kama wewe ulikuwa destined kuwa daktari, lazima uwe daktari.
If you are destined to be a doctor, it's a must to be a doctor.
You have now known Christ, the virtues have come, wamekuongoza kuja kwa Prophet David Richard.
Sasa umemjua Kristo, wang'aao wamekuja, they have led you to come to Prophet David.
The virtues are the ones wanayekusaidia wewe kutembea kwenye njia.
Wang'aao ndo wanakusaidia to walk in the path.
Then ukishafika mahali ambapo sasa umeweza kutambua hatma, the watchers come.
When you have reached to a point where you have known your destiny, the watchers wanakuja.
Sijui kama unanielewa watu.
Yes.
The watchers come to monitor
Walinzi wanakuja kufuatilia hatima yako.
your destiny. If you have no destiny or you are not walking in your destiny, watchers don't exist.
Kama hauna hatima au hautembei kwenye hatima yako, hao malaika walinzi hao, wewe una wang'aao tu.
Where you have the virtues. Ni mlokole asiye na manufaa ana virtues, anang'aaga tu lakini mng'ao wake hausaidii. Somebody looked at their neighbor.
Kuna mtu amemwangalia jirani yake.
Something is happening. Turn to your neighbor, say neighbor,
Geukia jirani yako, mwambie jirani,
it is getting extreme now. All right, let's finish.
tumalize.
All right. Wangapi wameelewa watchers? Nataka nimalizie kwa sababu that's not our target ya leo. Our target is archangels. From that you go to the chariots.
Kutokea hapo tunaenda kwa malaika wa msafara.
Chariots are what takes me from this place, naenda huko, naonyeshwa yale, naona yale, napelekwa kule. When you are walking in your destiny,
Ukiwa unatembea kwenye hatima yako, walinzi wanafuatilia.
the watchers, they monitor. When you have entered fully in your destiny, the chariots come to carry you, to take you higher.
Ukiwa umeingia kikamilifu kwenye hatima yako, malaika wa misafara wanakuja kukupandisha, kukupeleka juu.
Yani wale wanakuwa sasa ndio ile kwamba mimi hatima yangu, for example, mimi hatima yangu ni mwanasiasa.
Mfano, my destiny is a politician,
Lakini Mungu amekusudia katika siasa yangu mimi lazima nije kuwa waziri wa kitu fulani.
but God has purpose in my politics to become a minister.
Sasa nimeshajua siasa ndio hatima yangu. I've already known that politics is my destiny.
Nimeshajua kwamba siasa ni hatima yangu.
So a watcher is monitoring.
Kwa hiyo mlinzi anafuatilia.
But who is to carry me to nifike kuanzia kuwa mbunge mpaka kuwa waziri wa kitu fulani? That is the chariot.
Huyo ni malaika wa msafara.
Sio kama umenielewa.
Yes.
I have known that I'm supposed to be a doctor.
Nimejua kwamba mimi natakiwa niwe daktari.
That is destiny.
Hiyo ni hatima.
So a watcher now is watching over my destiny.
Kwa hiyo mlinzi sasa anafuatilia na kuangalia hatima yangu.
But now, ili mimi niwe doctor mzuri, lazima niwe India.
For me to be a good doctor, I need to be.
How do I get to India?
Ninafikaje India?
Nakuwa connected na nani naone, yani how do I get to India?
Nafikaje India?
Kupitia njia gani?
Through which path?
Promotion ya kazini, kwamba nikaonekana ni daktari mzuri hapa Tanzania wakanihamishia India.
Is it promotion in the work?
How do I get? The chariot knows how to get you there.
Chariot anajua namna ya kukufikisha huko.
You are a man of God, destined to be a child of a man of God or a woman of God.
Wewe ni mtu wa Mungu.
So umeshajitambua kwamba mimi duniani natakiwa nimtumikie Mungu kama Prophet David Richard.
You have known that in this world I'm supposed to.
But how do I get there?
Lakini nafikaje huko?
A chariot comes to take you there.
Chariot anakuja na kupeleka.
Escort, ndio maana nikasema ni escort, wanayekutangulia mbele unawafuata wao.
Ni msafara. You follow them.
Tupite hivi, tusionane na huyu, pita huku.
Let's go in.
There is an angel that is speaking to you constantly.
Kuna malaika ambaye anaongea na wewe kwa mwendelezo.
I wish I had church. All right, all right, all right, all right, all right. From there now,
Kutokea hapo sasa ndio malaika wakuu.
it's the archangels. Now, archangels, they control all these.
Sasa malaika wakuu wanaongoza hawa wote.
All this in a specific region.
Wote hawa kwenye mji fulani.
Ana control malaika hawa wote kwa eneo ambalo amepewa na Mungu kuliongoza. So every guardian angel, chariot, virtue, watcher in that specific area, hao wote wako chini ya archangel mmoja.
Kwa kila malaika chariot wang'ao kwenye hilo eneo maalum. All of them, they are under one archangel.
Sasa imagine Dar es Salaam, tuseme Dar es Salaam iko mkoa wa Pwani, right? Dar es Salaam ni mkoa, I mean, mkoa wa Pwani ni mikoa mingapi na mingapi? Give me mikoa wa Pwani. Yaani ukisema mkoa wa Pwani kuna nini na nini na nini? Kibaha, Bagamoyo,
Bagamoyo, Kisarawe.
Kisarawe, Mkuranga. Pwani ni mkoa, right?
Yes.
Ni mkoa. Kwa hiyo hizo ni tuseme vitongoji vyake au wilaya zake, wilaya zake. And Dar es Salaam ndo Kinondoni, Temeke, Ilala, Ubungo.
Ilala, Ubungo.
That's it? Kigamboni. Kigamboni iko wapi? Dar es Salaam. Ipo chini na Dar es Salaam. Sasa unaona hizo, tunachukua Pwani, tunachukua Dar es Salaam, tunaicombine.
Now you see that we take Pwani and then we combine
Tuongeze na mikoa mingine kama ambayo ipo mashariki. Tanga. That's it. Lindi na Mtwara. Sijasema coastal, mimi nimesema mashariki.
Tanga, Tanga,
Tanga, Dar es Salaam na Pwani basi tuseme sawa.
Pwani.
Unaona hiyo mikoa mitatu hiyo inakuwa chini ya malaika mmoja.
They are under one angel.
Sasa katika hiyo mikoa mitatu kuna walokole wangapi, Wakristo wangapi, binadamu wangapi, mapepo wangapi, vitu ni vingi.
Now in those
Kwa unakuta one archangel controls every spiritual movement kwenye ile area.
kunakuta malaika mmoja anaongoza
Reports go to him.
ripoti zote zinaenda kwake.
He gives command on behalf of God.
Anatoa amri kwa niaba ya Mungu.
Kwamba Bwana tumevamiwa ghafla, tufanyaje? Yeye atajua nini cha kufanya.
He will know what to do.
But funny enough, la ajabu sana, la kushangaza sana, they don't constantly stand before the throne of God.
Kitu cha ajabu, hawasimami kwa mwendelezo mbele ya enzi ya Mungu.
Archangels do meet God,
Malaika wakuu huwa wanakutana na Mungu,
but they don't dwell with God.
lakini hawakai na Mungu.
Elewa, kukutana sio kukaa.
Understand? Meeting is not dwelling.
So kuna majira kweli mbingu inaitishwa, an assembly of heaven inaitishwa na archangels wanamuona Kristo akiwa katika Ukristo wake au utukufu wake.
And archangels, they see Christ in his glory.
And they all bow and say that is the Lord.
Na wote wanasujudu na kusema huyu ni Bwana.
Alafu wanaendelea na maisha yao.
And then they continue their life.
But wanavotoka pale, Michael anaweza akaenda kuongea na Mungu. Sasa mzee,
As they are leaving, Michael can go to the Lord.
nimekusikia pale speech yako kwamba unakaribia kushuka duniani, lakini
But
umeshanielewa? Yaani kuna wale ambao wanaenda sasa kwamba bwana mzee, tumesikia leo ulivyotoa hotuba, lakini
we have heard that when you are giving out your speech, but
Angels of God Ministries bado hawajawa mabilionea, ujue. Wewe unaonaje kama ukasubiri miaka mingine kama mitano hivi? Turn to your neighbor, say neighbor. They have access to God, the archangels.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, wana access ya kumfikia Mungu, malaika wakuu,
But I mean the seven princes, not the archangels, the seven princes, they have access to God.
lakini wana mfalme wa saba,
But the archangels, they are summoned.
lakini malaika wakuu wanaitwa.
Yani if you are not invited, you can't enter.
Kama haujaalikwa huwezi kuingia.
Michael can knock,
Mikaeli anaweza kabisha hodi
even if he's not invited.
hata kama hajaalikwa.
The seven princes, they can knock.
Wale wana wa mfalme saba wanaweza kabisha hodi.
And wanaambiwa, hey, karibu, ingia.
And they are told, welcome, who are you?
Nani huyo? Huyo ni Gabriel.
And that is Gabriel.
Njoo, vipi?
Come.
Shida nini? Uishi milele mfalme.
Live long, O King.
It is fine, Gabriel. What is it? Prophet David Richard sent me with a message.
Prophet David Richard amenituma na ujumbe.
You see the good thing of those angels, wale saba, ukipewa ki access now kidogo, you can cheat the system of life. You can cheat. Now, yeah, inawezekana. Yes, Daniel had an interaction with Gabriel.
Is it possible? Daniel alikuwa na mwingiliano na
Yule Mariam mamake na Yesu, she had an interaction with one of the princes.
Mariamu, alikuwa na mwingiliano na mmoja malaika.
Nani huyu mwingine? Zechariah had an interaction with them.
Zekaria alikuwa na mwingiliano.
Anyway, that's for another day. All right.
Hiyo ni ya siku nyingine.
Let's go to the archangels. So, apart from controlling regions,
Kwa hiyo mbali na kuongoza mikoa,
archangels, they are the ones that control, or let me say, that fight
malaika wakuu ndio ambao
principalities and powers.
wanapigana na kushindana na wakuu wa anga na mamlaka.
Daniel
Daniel,
alipata neema.
he found grace.
Sio kila siku Gabriel na Michael watakuja kupigania Wakuu wako wa anga, rafiki yangu. Yule ni Daniel.
Not every day Michael and Gabriel come to fight you.
On a normal day it is the archangels.
Katika siku ya kawaida ni malaika wakuu.
Yani katika siku ya kawaida, tuachane na the book of Daniel. It's not Michael, it's not Gabriel that is coming to fight the principality of Tanzania.
Sio Mikaeli, sio Gabriel ambao watakuja kupigana wakuu anga wa Tanzania.
It is the archangels.
Ni malaika wakuu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The archangels.
Angels, malaika wakuu.
They do not control
Hawaendeshi na kuongoza
your economy.
uchumi wako.
Yaani kwa maneno machache,
In few words,
malaika wakuu utachoshana nao ukiwa unaombea au unataka sijui mambo ya fedha, utachoshana nao.
archangels
They don't do that.
hawafanyi hayo mambo.
Haipo katika mipaka yao.
It's not in their jurisdiction.
They are mainly dealing, yani kama unataka uchumi ufunguke, if you want finances to be open, haitofunguka ya kwako peke yako.
If you want, kama unataka uchumi ufunguke, it will not open yours alone.
It's that entire region.
Ni huo mkoa au eneo zima hilo.
Yani hiyo ukiwa unaingia katika vita ya namna hiyo ya kutumia malaika wa ujue unapigana pia na falme nzito sana. Yani hiyo vita uwe umekunywa maji ya kutosha na kula chakula.
So when you are using such angels, in that battle you need to drink a lot of water and eat.
You are dealing with beings that are more powerful than a human being.
Kwa sababu unashughulika na malaika na viumbe ambao wana nguvu kuliko mwanadamu.
Kuanzia yeye archangel mpaka the demon mnayepigana naye.
From that archangel with a demon that you are wrestling with.
Afu wewe ndio middleman ambaye ndio mdhaifu, unalala ibadani.
Oh.
Sijui unanielewa point yangu? Yaani kwamba vita hiyo uwe kwanza mimi sishauri kwa sababu ndio vita kama binti yangu yule.
That battle, I don't advise. It is the battles of
Wafilisti wapungue, wana wa Mungu waongezeke, si ndio? Ndio mambo yale sasa.
It is such things now.
Yale mambo yale ndio unakolewa, unakufa.
Such things.
Si Lucifer alikoa,
Yes.
ndio unatumiwa viumbe vina mdomo kichwani. Yaani ndio hivyo vitu eti.
It is such things.
It's a battle ambao unatakiwa uwe, yani sio tu ulokole. It's bigger than a child of God. You need to be appointed.
Ni kubwa kuliko lokole.
Yani mimi ni Mungu nimetaka huyu awe katikati ya vita hii.
I have appointed this one to be in the midst of this battle.
God has to appoint and approve
Mungu inabidi athibitishe na kuteua for you to win.
ili ushinde. Unaweza ukapenda hivyo vitu,
You might love and
you just love people, unataka kuona vitu vizuri vinatokea kwa watu, but without the approval of God, you are doing the right thing in a wrong way.
lakini bila uthibitisho wa Mungu unafanya kitu sahihi kwa namna ambayo sio sahihi.
Yaani unachokifanya ni sahihi, lakini kwa njia ambayo sio sahihi. Even God loves people,
Hata Mungu anapenda watu,
but he did not tell you
lakini hakukuambia.
upigane na. Umeshanielewa sijui?
Yes.
So an archangel
Kwa hiyo malaika mkuu
does not guard a person unless ameambiwa.
hamlindi mtu isipokuwa he is told.
Does not interfere in personal battles of a person. Yani vita binafsi za mtu haingilii unless Mungu amemwambia ingilia hii vita.
Haingiliani. He does not interfere personal battles isipokuwa sio wa kimiamko na hisia.
They are not emotional. Kwamba namuonea huruma, ngoja nikamsaidie. You will die and the angel will look at you.
I feel sorry for this and utakufa na malaika atakuangalia.
Hafanyi kwa mapenzi ya mlokole, anafanya kwa mapenzi ya Mungu.
He does not do according to the will of a Christian, but according to the will of God.
So mlokole anaweza akawa anakata roho, then the archangel anamtazama. Wengi wamekufa. Kwani utakuwa mlokole wa kwanza waliokufa kwenye hiyo region?
Will you be the first born again Christian that dies?
Sio wamekufa wengi?
Many of them have died.
Sasa je, alikuwa hayupo huyo archangel? Alikuwepo. Mbona na wengine ndugu zako wamekufa? What makes you special?
Nini kinakufanya wewe uwe special?
Haingilii vitu ambavyo havimuhusu.
He doesn't intervene things that don't concern.
A manager in an office is not supposed to be cleaning.
Manager ofisini hatakiwi kusafisha.
Kuna mtu anayesafisha, kuna mtu anayefungua mlango, kuna receptionist, mapokezi, kuna mtu. Manager hatakiwi kuwa anapokea watu. So when an archangel starts dealing with your personal issues, he amejishusha yeye.
Malaika mkuu akianza kushughulika naye.
And I want to tell you, they are not planning to be demoted.
Na nataka nikwambie hawapangi kushushwa hiyo.
Kisa wewe.
Just because of you.
Okoro, you're joking you. Malaika ashuke cheo kwa sababu yako wewe.
For an angel to be demoted because of you.
Ask your neighbor, say neighbor, when was the last time
Mgeukie jirani yako mwambie jirani, mara ya mwisho ni lini
umekesha usiku unaomba alone in your house?
you spend a whole night peke yako ukiomba at home?
Umeona sasa? Wewe tuliza moyo, mpende Yesu.
Relax, calm down your heart.
Salvation is Jesus is more than enough for me. Jesus is more than enough for me. So uchumi, ushaanza kusema uchumi, unaongelea system inayo control hela za watu wengi.
So when you begin to say finances, you are speaking of a system that controls the finances of many people.
Kwa unaanza kuingilia vitu vizito vikubwa,
You are now entering bigger realms.
si ndio?
Yes.
Aya, let's continue. They protect
Wanalinda
the borders of the realms of the spirit.
mipaka ya ulimwengu wa roho.
They protect the borders
Wanalinda mipaka
in the air, in the waters, on land.
angani, kwenye maji na ardhini.
They protect borders.
Wanalinda mipaka.
Wanalinda anga.
They protect the air, the sky.
Unajua bado hujanielewa, nitakupa mfano.
I'll give you an example.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchawi, tuseme mchawi, tutumie tu mchawi, a normal witch wa Mwanza anataka kuja kumvamia mtu Dar es Salaam.
Let's assume a witch, mchawi wa kawaida from Mwanza, wants to attack someone in Dar es Salaam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anavuka mikoa hapo, si ndio?
He will cross regions there.
Yes.
Yes.
Sasa katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa walinzi wa malango au malango ya kiroho.
Now in the realm of the spirit, there is something,
Yaani Mwanza ile unayojua wewe Mwanza, Mwanza ina njia ya kupitia, ya kusafiria kishirikina.
the Mwanza that you know.
Yaani sio hewani tu. Yaani wewe unaona when you look, yani okay, naomba niseme Dar es Salaam. Wewe ukiangalia juu hivi, naomba mnielewe.
When you look in the sky, yes,
Sawa? Unaona tu uwazi, si ndio?
you just see open space.
Ila wao wanajua nikitaka kutoka nje ya Mwanza, yani mimi ili nitoke nje ya Mwanza, au naomba niseme nje ya Dar es Salaam, naomba unielewe hapa, nje ya Dar es Salaam, ili nitoke nje ya Dar es Salaam,
For me to come out from Mwanza, or yes, to come out of Dar es Salaam, for me to come out from this Dar es Salaam,
as long as nasafiri kishirikina ndani ya Dar es Salaam naweza nikapita popote. Kusema nitoke nje ya Dar es Salaam, lazima, kwa mfano, lazima nipitie Ununio, kuanzia Ununio mpaka Kawe naweza nikapita.
for me to come out of Dar es Salaam, for example, it's a must. From Ununio till Kawe, I can pass through.
Yaani kupitia baharini, yani kwamba unatoka Dar es Salaam kuanzia Kawe na bahari ile ya Kawe inapoanza mpaka ya Ununio inapoisha.
You come out from Dar es Salaam. From,
Ununio kuna bahari, right?
yes, where it ends.
Inapoisha. Ukivuka Ununio au ukivuka Kawe ukaingia Msasani, unanasa kwenye anga.
When you exceed Ununio and Kawe, you'll be captured in the sky.
Yaani kwamba lango limefunguliwa hapa mwisho hapa.
The gate is open from here to...
Ukishatoka hapo sasa jitafute wewe, unaenda hivi, unaenda hivi, utajua mwenyewe. Wewe sikunielewa nilichoongea nyinyi watu. Eh? Haraka haraka wewe sikunielewa. Nahitaji unielewe what I just said. Look at your neighbor, say,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani.
kwa nini? Let me give you ili uelewe simple logic, eh?
Why? For you to understand
Why wachawi wanapitiaga kwenye pembe za nyumba?
Why witches pass through the corners of your room?
Nyumba hii hapa, lakini atatokea pale kwenye pembe au kwenye corner, let's call corner.
They will go through
Hawezi kutokea pale miaka 10,000.
10,000 years. It's impossible.
Kwa nini atatokea pale?
Why at the corner?
It's a principle.
Ni kanuni.
Those are, hayo ndo malango tunaongelea.
Those are gates that we are speaking of.
Mlokole unao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, you will die. Kwa jina la Yesu mahali ambapo hata Yesu hafiki. Unapita makaburini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. What are you doing there? Run, my friend, run.
Unafanya nini? Kimbia hapo.
What are you doing there?
Unafanya nini hapo?
Haya, mimi nakuelekeza vitu hapa. They are guardians of boundaries.
Ni walinzi wa mipaka.
Huwezi ukapita mahali ambapo demons. Hivi wewe uelewi, wewe uelewi, ujue wewe uelewi mtu wa Mungu, ngoja nikupe elimu leo afu Mungu anisaidie uelewe.
You don't understand.
Huwa wanaongeaga.
They usually communicate.
Yaani kuna watu spirits to spirits, sio wachawi, achana wachawi, they are too small to deal with demon angels.
Roho kwa roho, let alone witches.
Ila the fallen angels and the prince, yale mapepo mazito, they speak to archangels.
Wale malaika walioasi, those strong demons, wanawasiliana na kuongea na malaika wakuu.
I need to pass.
Ninahitaji kupita.
And the archangel akasema haiwezekani.
Na malaika mkuu, and he says it's impossible.
It's impossible, you cannot pass.
Haiwezekani, hauwezi kupita.
The spirit will ask, the other demonic spirit, it will ask,
Roho hiyo pepo, hiyo roho nyingine ya kipepo atauliza,
where I am right now,
mahali nilipo sasa hivi,
this is the way.
hii ndio njia.
I am exactly where, yani hapa niko sahihi, ningepita kule ndo ungeweza kunizuia.
Here, if I had used another,
Hapa nilipo, hii ni boda ya mtu yoyote kupita, wewe au mimi.
here where I am,
This is not for you. This is a spiritual border, not a border of angels or demons.
hii sio
This is a spiritual.
hili ni lango la kiroho, sio la malaika wala mapepo.
Naomba mnielewe ninachoongea hapa. Yaani kwamba whether a demon or an angel anaweza akapita.
Iwe pepo au malaika, they can pass through.
They are called checkpoints.
Zinaitwa vituo.
So a demon is coming from the galaxies, maybe from Mars.
Kwa hiyo pepo anatoka labda sayari ya Mars.
Oh yes, you need to understand hizi sayari zingine zina mashetani mengi sana, the fallen ones.
These other planets they have.
So it's coming from another planet.
Kwa anatoka kwenye sayari nyingine.
It wants to enter Earth. Let me tuseme inataka kuingia Africa.
It wants to enter Africa.
Hadumbukii tu hivi. Ingekuwa hivyo tungekuwa tunakufa wote kila siku, wana Mungu. Kuna principles ambazo zinafuatwa. For example, nchi yoyote yenye vyama vingi, vyama vyote vinatakiwa vifuate sheria, katiba.
Mfano,
Kuna namna how to operate chama cha kisiasa hata kama hampendani, si ndio?
any nation. Yes.
Kwamba mikutano ya hadhara inafanyika kwa namna hii na hii na vitu kama hivyo. So yoyote anaenda kinyume na yale makubaliano amekiuka, ameenda kinyume na sheria, anatakiwa afanye nini?
Anyone that goes against they have gone against the law.
Achukuliwe hatua, even in the realms of the spirit.
Hata katika ulimwengu wa roho.
Isingekuwa hivyo, God and the devil wasingekuwa hadi leo wanaongea.
If it weren't like that,
The Bible says Lucifer huwa anasimama mbele za Bwana, he's accusing us, anatushtaki, Ashtaki hewa, anashtaki kwa Mungu, anaongea fulani.
anatushtaki. He does not accuse in air. He talks to God, this person.
Mungu anasema na mimi nimemuona.
And God says, I have seen them.
Wanakubaliana anastahili kuadhibiwa. Mungu anasema hapana, neema yangu bado iko juu yake, njoo tena mwakani. That is God and the devil, and they still talk. What about demons and angels?
Huyo ni Mungu na shetani bado anaendelea kuongea. Vipi kuhusu mapepo na malaika?
Sasa mkere malaika wako.
I'm finishing up. I'm about to finish. Don't you never see anything. Endelea kulala ibadani.
Keep on sleeping at church.
Kitendo ambacho kinamkera sana malaika yako, you keep on doing that.
Something that irritates your angel. Endelea kufanya hivyo.
Dawe atawaruhusu Wafilisti waje maishani mwako, you not believe. You keep on doing that.
Endelea kufanya hivyo tu.
They talk, they communicate.
Wanaongea, wanawasiliana.
These are spiritual things. Just like me, I can speak to the devil.
Kama vile mimi
I can speak to demons.
ninaweza nikaongea na mapepo.
Mara ngapi unaniona hata achana kwenye ulimwengu wa roho, physically hapa unaanza namuambia wewe ni nani, anasema mimi ni fulani, umekuja kufanya nini? If a human being can speak to a demon, what about a spiritual spirit?
Kama mwanadamu anaweza kaongea na pepo, vipi kuhusu roho kwa roho?
They talk. And you sidhani tu ni vita vita tu, no, sometimes they talk.
Muda mwingine huwa wanaongea.
Kama bwana unaingilia anga langu vipi?
You are entering my...
Kwa sababu you need to understand there are also regions where archangels don't control.
Kwa sababu kuna mikoa au maeneo ambayo malaika wakuu hawaende.
Labda niweke hiyo clear, sikuiweka vizuri, naomba niweke vizuri. Kuna miji au mikoa duniani ambao malaika wa Mungu hawapo, hawa control.
There are regions or cities that angels don't control.
And if an angel enters there, ameingia kwenye territory ya mtu mwingine. Kwa nini? Watu wa mahali pale wanaabudu hiyo miungu au hivyo viumbe.
The people in that place, they worship idol.
Yaani sisi hatujachukua hili anga bure. Watu hawa hawamtaki Bwana.
These people, they don't want the Lord.
Nenda Saudi Arabia leo utaona kama Yesu utamkuta haraka haraka. So you find the powers and the principalities of such lands.
Kwa unakuta wakuu wa anga na mamlaka za sehemu hiyo.
When an angel anapita hivi, anaambiwa hey, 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 vipi bana?
When an angel passes by, he is told, what is it?
Vipi? Oh, unajua bwana, mimi nilikuwa tunapita. Kwani vipi? Unaenda wapi? Kwa nini unapita hapa? Kwa nini usipitie huko?
Why don't you use the other way?
Hapa ndo shortcut.
This is the shortcut.
Unavyopita unapita aje yani?
How are you passing?
Bwana mimi napita tu, kama muamini nifuateni nyuma muone ninavyopita. Jeshi linamfuata nyuma. An angel, jeshi linamfuata nyuma hivi kuangalia kweli unapita au unashuka. Anapita. Jeshi linafika kule mwisho linatulia, linatanda tena. Amepita kweli bwana. Alikuwa children of God. It's called checkpoints. Umenielewa?
You have understood
Wanasimamia nini? Border, boundaries au borders, mipaka.
mipaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shake your neighbor, say neighbor, tunamaliza usilale please. Aha, tunamaliza usilale. Now, they
Sasa wao
control, sawa, the growth of Christians or the church.
wanaendesha na kuongoza
They manage, not control, they manage.
ukuaji wa Wakristo.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
Ni jukumu lao kuhakikisha walokole wanaongezeka kwenye ile area wanayesimamia.
It's their duty.
Ni kama vile falme za giza, ni jukumu lao kuhakikisha watu wanamwasi Mungu kwenye maeneo wanayoendesha. Sio, umenielewa? The opposite of darkness is light.
Kinyume cha giza ni nuru.
So kazi yao ni kuhakikisha makanisa yamejaza watu, makanisa ya kweli ya Kristo, na watu wanakuwa kiroho.
So their work is to make sure churches, true churches are full of people. And people, they grow spiritually.
And how do they do that?
Na wanafanya vipi?
Kupitia hawa raia wa chini, hawa huku.
Through these ones below.
They why? They manage these ones. These ones manage Christians.
Wanaongoza hawa. Hawa wanaongoza Wakristo.
Si nimeeleweka? Lakini atayeulizwa ni nani? Archangel. Kwamba kwa nini katika mji wako idadi ya wana wa Mungu inapungua?
But the one who will be asked is the archangel.
What is wrong? That is what heaven will ask.
Why in your region? Hivyo ndivyo mbingu itamuuliza.
We are expecting ufanye uwezavyo idadi ifanye nini?
Tunatarajia
Iongezeke.
to make sure that the numbers increase.
But statistics are showing us kwamba in your region watu wanafanya nini? Walokole, wana wa Mungu wanashuka au idadi yao inapungua. Why?
Kwa nini?
Pale ndo anapoanza kusema ni kwa sababu the men of God in this region wana A, B, C, D, F, G.
That is when they begin to say, it's because watu wa Mungu kwenye eneo hili,
God ndo anapopataga judgment kutoka kwenye hizo statistics.
Kwamba mji huu au watu hao wanastahili kuadhibiwa,
Kwenye hizo takwimu. This city or these people are supposed to be punished.
au niongeze rehema yangu au na neema yangu zaidi.
Or I increase my mercy and my grace.
Things like that. Nilete revival, nilete watumishi wa Mungu kutoka mataifa mengine waje watie nguvu mji huu au nchi hii.
I bring men of God from other nations.
Sio, mnanielewa point yangu? So God pale ndo anaanza kuangalia how to increase,
Namna ya kuongeza.
but report inatoka kwa hawa.
Lakini report comes from this one.
Lazima aeleze why
It's a must for them to explain kwa nini.
walokole wameacha kuwa na revival, uamsho.
Why have they left the revival?
It's a government.
Ni serikali, ni ufalme.
It's a kingdom. Wako busy. Afu huwezi kuamini, mimi niamini mimi. Hawa watu au hivi viumbe wote tunaojifunza, sisi ndio kazi yao.
These beings,
Yaani wanaishi kwa sababu yetu sisi.
we are their job. They live because of us.
Yaani sisi ndio tunawafanya wawe busy.
We are the ones that make them busy.
Binadamu.
Human beings.
Yaani kuanzia asubuhi mpaka usiku mpaka kesho mpaka kesho kutwa mpaka milele.
From morning till night till tomorrow.
It's human, wanatuhangaikiaga sisi. Kama the devil na ufalme wake, kazi yao ni sisi.
Just like the kingdom of darkness, we are the job.
Sasa sisi sasa.
Now,
Mwangalie sisi.
look at us.
Sisi ashachoka. They make sure altars of God are increased than altars of evil.
Wanahakikisha madhabahu za Mungu zinaongezeka kuliko madhabahu za giza.
As we are about to finish,
Tunavyokaribia kumaliza,
they announce the judgment of God
wanatangaza hukumu ya Bwana
to a specific people.
kwa watu, kundi la watu fulani maalum.
That says the Lord.
Ndivyo asemavyo Bwana,
For you have made your heart to be hard before the gospel of the Lord.
kwa maana mmeifanya mioyo yenu iwe migumu mbele za injili ya Mungu, mmekataa mashauri ya Mungu.
You have rejected the counsel of God. That says the Lord.
Ndivyo asemavyo Bwana.
So they speak the judgment of God
Kwa hiyo wananena hukumu ya Mungu juu ya wanadamu, lakini siku zote wanatumia manabii.
upon men, but they always use the prophets. Kwa mfano, Noah, Nuhu mnayemjua nyie, Noah, one of the chief princes came to him, akamwambia, declare the end of the world.
For example, Nuhu, mmoja wa malaika wakuu, akamwambia tangaza mwisho wa dunia.
Mnayemuita Nuhu akaambiwa, announce about the floods that are coming.
The one you call Noah. Tangaza juu ya gharika ambayo inakuja.
Prepare. It was an archangel that told him, prepare an ark.
Andaa
It was an archangel, not a prince, an archangel, remember.
safina. Ilikuwa ni malaika mkuu,
One of the archangels.
mmoja wa malaika wakuu.
So Nuhu, yule Nuhu mnayemwona anatengeneza safina, anawaambia watu tubuni.
Is preparing the ark and telling them repent.
There was an angel alitumwa kumwambia hayo mambo.
Kulikuwa na malaika that was sent to tell them.
Judgment is coming. Sodom and Gomorrah, it was the archangels, the two archangels that went with Jesus.
Sodoma na Gomora, ilikuwa ni malaika wakuu wawili walioenda na Yesu.
I want you to know angels waliingia Sodom na Gomorrah. You know that, right? Wale walikuwa malaika wakuu.
Those two angels were archangels.
Jesus doesn't walk with common angels, my friend.
Yesu atembee na malaika wa kawaida.
Entered there
Wakaingia.
to observe the city. The Bible says they entered to see the city openly and physically, not from the realm of the spirit.
Wakaingia wauone mji waziwazi.
What God was seeing in the heavens, God wanted now to see openly hivi.
Kile ambacho Mungu alikuwa anaona mbinguni. Mungu alitaka kione wazi.
Anatumia macho ya wale malaika.
He was using the eyes of those angels.
So they are walking like this.
Kwa anatembea
Heaven has a screen they are watching.
mbingu ina screen ambayo anatazama.
Look at your neighbor, say neighbor, I prophesy in the name of Jesus.
Mwangalie jirani yako, mwambie ninatabiri kwa jina la Yesu.
Turn to your neighbor and say, neighbor, I declare and I decree, you are the eyes of God.
Ninatamka na kutangaza, wewe ndio macho ya Mungu.
Spendi furaha yake. Mwangalie mtu mwingine, mwangalie mtu mwingine.
Look at the other one.
Sema kwa jina la Yesu, wewe ndiye macho na masikio ya Bwana.
In the name of Jesus, you are the eyes and the ears of God.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
So wale malaika Sodoma na Gomora waliingia wakaona. Kwa sababu Mungu angeweza tu kuipiga, ila kwa nini aliwaruhusu waingie? Ili aone vizuri.
Asikie kwa masikio yake.
To see clear.
Wanaume wanakuja kugonga, sema tunawataka hao wanaume walioingia humo ndani. Lutu akasemaje? Niwape binti zangu. Hatuwataki wazuri, lakini hatuwataki, tunawataka hao wengine hao. They rejected virgins for those men, for the angels.
Walikataa mabikra.
They looked, bwana, hawa ni akina nani hawa?
Who are these ones?
All the demons of homosexuality in Sodom and Gomorrah arose when they saw the angels.
Mapepo.
Men lusted after angels.
Wanaume waliowatamani malaika.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. The demon of homosexuality has no respect. You can't bewitch an angel. Even a witch in witchcraft, they will never bewitch an angel.
Hata mchawi kwenye uchawi hawawezi kumloga.
But homosexuality can lust after an angel. And these people are not hearing what I just said. Okay, let me finish. That's for another day.
Hiyo ni siku nyingine.
Aha. Ya mwisho. All right?
Yes.
They prepare the body of Christ for the return of Christ.
Wanaandaa mwili wa Kristo kwa ajili ya ujio wa Yesu.
They blow the trumpets of warning.
Wanapuliza baragumu
The Bible says, and by the loud voice of an archangel,
na kwa sauti kuu ya malaika mkuu
they are whistle blowers or trumpet blowers.
ni wapuliza tarumbeta.
And anyone that has ears of the Spirit, they hear that we are being warned, we are being reminded.
Na yeyote mwenye sikio la rohoni anasikia kwamba tunaonywa, tunakumbushwa.
They have nothing to do with your worship. They have nothing to do with your prayers. They have nothing to do with our daily activities in church. Hawahusiani.
Hawahusiani na
Makanisa yaendelee kufanya mambo yao, walokole waendelee kufanya mambo, hawahusiani.
let churches keep on doing their own thing. They have nothing to do with all those.
They have nothing to do with you.
Hawahusiani na wewe.
The principality angel or the archangel that is running over this nation, for example, or niseme ukanda huu, haingiliani na ibada za walokole.
Malaika mkuu
Wacha walokole waendelee kufa. Wao wanafanya mazingira ya walokole katika ulimwengu wa roho yawe mepesi kwenye ulimwengu huu. So they work in the realms.
kwa wanafanya kazi katika ulimwengu wa roho.
Sisi tunashangaa tu, ukiinua mikono hivi unaona kama utukufu unashuka, hujui umeshukaje utukufu.
When you lift up your, you feel like the glory. You don't know how the glory came.
Kuna viumbe wanahangaika huko juu kuhakikisha giza halitandi juu ya nchi au juu ya ardhi, juu ya mkoa.
There are beings struggling up to make sure darkness does not possess a nation.
Sio kama wananielewa watu wanachoongea.
Yes.
So prophet, how do I use them?
Kwa hiyo nabii,
You can't.
ninawatumiaje? Hauwezi.
Because mimi sina kujua
I know you.
namtumiaje kupiga mizimu yangu.
How do I use to?
Kuna mizimu mingi katika Dar es Salaam, mbona haipigwi na wao? You can't.
Hauwezi kuwatumia.
You cannot. They can assist generals of God.
Wanaweza kuwasaidia mageneral wa Mungu.
Generals. Nikisema neno generals, siongelei wanaume, naongelea generals. If you are a woman and you are a general of God or you are a man, generals of God.
Kama ni mwanaume au generals wa Mungu.
Yani wale watu ambao kwamba Bwana kwenye kitu fulani tumemkabidhi. For example, ubatizo ni wa Yohana Mbatizaji.
Mfano,
That is a general.
baptism is for John the Baptist.
Umenielewa? Yeah. Yani kwamba you have a specific message to take to the people.
Una ujumbe fulani maalum wa kuwasilisha kwa watu.
At one point it's easy to have access to those archangels kwa sababu you and them need to coordinate kuweza kuendesha kitu vizuri. Na ukitokewa na an archangel,
And when an archangel appears to you,
you have a covenant with God.
una agano na Mungu.
Yani hawafuatagi wachovu wachovu tu.
They don't follow weak vessels.
Yes, they don't follow weak. Hata kama wewe unajiona bado mchovu kama nani? Gideon.
Gideon.
Ila wao hawaoni wewe mchovu.
But to them they don't see you as a weak vessel.
They are called archangels. They are
Wanaitwa malaika wakuu.
rulers in the realms.
Ni watawala katika ulimwengu.
They control legions of angels.
Wanaendesha majeshi ya mbinguni.
They control legions of angels.
Wanaongoza majeshi ya mbinguni.
But they are not the highest rank of angels.
Lakini sio vyeo au cheo cha juu cha malaika.
We have the seven princes.
Kuna wana wa mfalme saba.
They are also archangels.
Hao pia ni malaika wakuu.
But they are seven
Lakini wako saba.
that control the whole government that is under the angelic realm. Yani ile yote, taasisi yote ya malaika iko chini ya viumbe saba tu.
The entire organization of angels, it's under seven beings.
Angels are the highest number, nilikuambia hata jana, the highest number of angelic hosts.
Idadi kubwa ya majeshi
Or let me say of heavenly hosts or heavenly beings.
ya viumbe wa mbinguni, malaika,
Angels, yani wale malaks, the messengers, ni wengi kuliko the Ophanims, kuliko the seraphims, the cherubims, the living beings na vitu vingine vyote, all the spirits in heaven.
wajumbe. There are many.
Angels are of the highest population.
Malaika ndio wa idadi kubwa.
Wengi. Alafu they are all under seven.
And then wote wapo chini ya wale saba.
Alafu wale saba wako chini ya mmoja anaitwa Mikael.
And then those seven are under one called Michael.
So Michael is the highest order of angels.
Kwa hiyo Mikael ndio cheo cha juu cha malaika.
Michael and Gabriel, they are of the same level
Mikael na Gabriel ni wa kiwango kimoja kwenye ulimwengu wa malaika,
in the angelic, but not the same level before God.
lakini sio kiwango kimoja mbele za Mungu.
You need to understand that part.
Inabidi uelewe hiyo sehemu.
Nimeongea kiutu uzima sana. Yaani tukija kwa malaika malaika hivi, ukumkuta Michael anatembea na Gabriel usishangae wanapiga story.
When we come to angels, when you find Michael walking with Gabriel, but when they go before God,
Lakini wakienda mbele za Mungu hivi, behind closed doors, Gabriel anakuwa mpole.
Gabriel becomes humble.
Yaani Gabriel hawezi kuongea wakati Michael yupo.
Gabriel cannot speak when Michael is present.
Gabriel ndo anakuja kuulizwa, na wewe unasemaje? Uishi milele mkuu. Mimi nilikuwa nawaza kwamba siko mbali na ndugu yangu, siko mbali, siko mbali. Gabriel ndo ana Gabriel is sijui nikwambiaje how he is. He's Mungu anisaidie nitafute neno ambalo sahihi.
Shakuelewa.
He is ni mjanja mjanja, ni mchangamfu yani.
Shakuelewa.
Yani ukimkuta Gabriel hivi, yani kama anataka kurukaruka kila saa kupaa. I swear Mungu ananiona. Yani yuko ready yani. He's a messenger, yani ni mjumbe mkuu.
Yuko tayari.
Kwa hiyo yani muda wote anachomoka yani. But Michael is chilled.
Lakini Mikaeli ni mtulivu
Is more of, you feel maturity when you are around him. Yani kwamba hapa tuna deal na ana, yani hana mbwembwe. Gabriel anampiga Zakaria ububu for no reason sana. For no reason.
bila sababu.
You know Gabriel ndo aliyemfanya Daniel azimie. Yes. Daniel alipokutana na Gabriel for the first time akasema nikazimia.
When Daniel met Gabriel for the first time, I fainted.
Nikadondoka nikazimia, akaniinua kwa mkono wake.
I fell down and he lifted me up by his hand.
There was no need for all that. Maana ukiangalia huku mbele hazimii tena.
Hakukuwa.
Kwa hiyo ile ilikuwa stunt tu. Mbona huku mbele haendi? Kwamba kila ukutana na Gabriel unazimia. Hapana, ila the first day alimzimisha.
Lakini siku ya kwanza, he made him to faint.
Ili awe na heshima afu akamuinua. Sikiliza sasa.
Now listen.
Mimi ndo Gabriel.
I am Gabriel.
And he has been seen more than even Michael in the Bible because he is the chief messenger angel.
Ameonekana kwenye Biblia zaidi ya Mikaeli kwa sababu yeye ndio malaika mjumbe mkuu.
That's for tomorrow, like that's for tomorrow. Hiyo ni kwa ajili ya kesho.